So recently nilienda kwa client wa mine. Huo client manze amebaia mtoi laptop, amebaia mtoi iPhone, mtoi akona iPad. Yaani mtoi na mtoi ako 6 years. Unajiuliza huyu mtoi kwani anahitaji teknolojia yote ya nini? Unaona hadi unajiuliza, hey, madam anasema, hey, my son's tablet sijui imefanya nini, unamtengeneza, hey, my phone. Nikasema, buda, mi sijui nilio mi tablet, mi najua tablet dawa.
We hata uko na tablet? Ama unajua tablet dawa peke yake?
Wewe unasema tablet, wewe kwanza wewe uko na nini?
Mi na tenje sijakataa, lakini we tenje ya kwanza ulishika ni lini?
Nilisave up nikiwa form 4.
Ama ulishikiwa.
Nilisave up nikanunua Siemens. Ile ilikuwa gana ka. Unajua ka aerial hivi.
Ka aerial.
Na hata sikuwa itumianga hiyo kitu, madha alizua.
Ngori. Mi nakumbuka nili inherit ama nifanya nini. Mother alibuy yoga yake na mzae. So ile design akanipea saa yake. Nakumbuka ilikuwa sijui Samsung R220. Ile network ikipotea unaifungua hiyo screw ya aerial ndio upate network.
Una extend.
We.
Yangu ni Nokia 1110. Na kwanza haikuwa na nini, haikuwa na tupads, zilikuwa zimeisha imekatika hivi nusu. So ukianza kudunga na kudunga na kitoothpick sijui ni nini ndio huwezi access.
Una guess manamba.
Bro, siku text ilikuwa hard.
Guess manamba. Alafu unajua ni ile time ilikuwa ni ile text ya you. Umesha subscribe ile 10 SMS, ni 100 SMSs for 10 bob.
10 bob.
So unajaribu kuchat manze, unajaribu kuguess vitu zingine unaweza type na zinaenda. Uko sure nini umetype.
Ndio maana
Hey,
Ngori.
hukuwahi pata dem.
mi kwanza hata I think tuko na moja yenye nilishikanga. Hebu acha niwalete. Si ndio? Watu teknolojia ya kitambo.
Kam nayo, kam nayo. Mi bro, nakumbuka nini simu za kwanza kwetu ilikuwa ya madhe na ya mzae.
No.
Hiyo time hata ilikuwaga, unakumbuka nini Airtel ilikuwa inaitagwa ni Kencell.
Ilikuwa ni
Cancel, cancel.
Na kale ka advert kao fulani, "The answer is yes," wakibishana na Safaricom.
yeah. By the way, nakumbuka hiyo advert.
Ah, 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 ah.
Kata simu, kata simu.
Kata simu tupo site.
Tupo site.
Tupo site ala.
Kali, kali, kali bro.
Bana, hii kitu tuliwekaga vizuri na kwanza unajua watu wa siku hizi waelewi.
The struggles.
Watu wa siku hizi waelewi ni struggles. Unakumbuka jo ulikuwa unaonanga mzee amefanya hivi. Unajua tu sisi si ni wadosi. Babangu amenunua simu.
Wallahi.
Bana, ilikuwa ni kesi.
Telephone.
So mpata nikiambia wase, si kwetu simu zilikuwa mbili, ya mzae na ya madha.
Aha.
Hiyo time ilikuwaga Kencell, Airtel ikitwa Kencell, "The answer is
Kense.
Nyi mlikuwa Illuminati wala.
yes."
Mlikuwa na doa aje?
Alafu madhe alikuwaga na Safaricom.
Aha.
So si credo, inakumbuka credo ilikuwa expe juu mi nilikuwa nawapata, tulikuwaga na kiti fulani imeface. Unajua siku hizi hata manyumba zina wall clock. Si tulikuwaga na wall clock hapo fulani ilikuwaga mpaka na kastaff kanacheza hivi. So bas,
Kanaitangwa kapendulum.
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 Uboy.
Unajua lazima niseme hivyo juu kuna watu hapa waradi kizungu.
Already.
Uboy ni, aha.
Mlikuwa msha make it nyinyi.
So madhe alikuwa nakaa akipigia msee, anaambia sis, "Aya, uniambie hiyo second imegongea wapi." Sa ile tu atasikia madhe amesema halo, wanaanza kuhesabu juu ikigonga 30 seconds ishakata.
Isha kata credo.
Ishakata, sijui ni so mbili ama si tuko
Ai.
Ngori.
privileged. Hizi credo siku hizi ni cheap.
Ma minutes.
Manze, manze.
Hiyo time credo ile ilikuwa the cheapest one ungeweza nunua ilikuwa ya thao, I think. Ama ilikuwa 1500.
Cheapest ilikuwa sijui ni
Thao.
Thao.
ilikuwa 500, 500.
Na punch thao, I think.
But unacheki hata hivyo phone venye zilikuwa expensive and everything. Mimi nakumbuka venye sasa tulianza ku get phones, sasa si ma youth. Tukaanza kutumia sasa kidogo ndio Facebook imetokea.
Social.
Kidogo to go. Nani alitumia to go hapa?
Hata mi nilikuwa to go.
Ulikuwa to go, uliwatesa.
Mbaya.
Mi nilikuwa to go.
Oh, ilikuwa chat room nyingine serious, ulikuwa una pull unauliza.
Ilikuwa, alafu ilikuwa mpaka na levels.
Kama uko tuue uko mjanja.
By the way ulikuwa mjanja. Lakini unajua by then hatukuwaga na teknolojia ilikuwa very easy.
Sijui.
Ilikuwa
Ilikuwa inanikatiaga hizo mafone za ulikuwa nasikiaga wase wamekaa mahali unasikia tu hiyo, as in uto tu pad.
hiyo chat.
Sahii ni touch, hata mtu hawezi sikia. Man, hiyo ni evolution, hiyo progress.
Oh, unakumbuka mia hata sijui, lakini ulikuwa unatumiwa nude. Nude ilikuwa ulikuwa unatumiwa kinude, nude unajua ni hata ionekani, sijui ilikuwa ni tu emoji.
Ulianza kitambo.
Ulianza.
Bana,
Alibalehe.
Hiyo ulianza kitambo.
Nude, unajua by then tukiwa junior nude ilikuwanga ni love emoji. Ulikuwa ukitumia love emoji we yani wewe umevaa tabia mbaya mbaya.
Hiyo ni nude ingine serious.
Mbaya. Alafu unawatext na simu ya mother, alafu unaambiwa si reply.
Hii ni ya mzae.
Ilikuwa illegal we. Sika nakumbuka DJ Shiti siku ingine alisema anko yake alitumia simu ya budake kutumia mdem text. And then siku ya Valentine sijui, alafu kumbe ikaenda kwa anko yake, alafu akamwambia I love you sijui nini.
Siku ya Valentine.
Hiyo story ya DJ Shiti ilinimaliza.
Walai.
Ati I love you. Huyo anko akakuja tu akauliza huyu buda DJ Shiti, ati kuna text ulinitumia, ati hebu jisomee. Mi nakumbuka nishaituma text and then unajua by then ulikuwa hata unge delete, ulikuwa ukishamaliza hivi una madhe kusoma hivi, kaniangalia hivi akaniambia, tumia tu wasichana text hivi ukiandika xx saksa alafu uanguke mtihani, huyo ndo atakuwa mama yako.
Ulikuwa unatuma alafu unaenda unasahau kwenda kwa sent messages. Nini sent?
Kudelete.
Mzae anachambua na inakuwa ni ngori.
Yeah, but unajua kitu nimekam kucheki, we are still naive kwa technology, na technology is kind of taking over and it's getting the better of us sana sana, not even us alone.
Mbaya sana.
Nimesema us. Not even us alone. Yani wazazi wetu, our parents, our siblings sana sana, the young generation, Gen Z, right?
Tunaita Gen Z. Gen Z generation.
Millennials.
They don't really know much about technology. Unajua, they are really missing a point and they don't want to be told that they don't know. Technology is very advanced and if you don't take charge, it will enslave you.
Hata si technology, anything that you let ikucontrol inaweza kuconsume vizuri virahisi sana. Na saa hii tech ndio kila kitu.
Sana tech, tukiongelea tech ni simu.
Na simu kwanza. Saa hii simu inaweza kuconsume haraka sana.
So, tuongele true. Tukiongelea simu as imetuweka, unacheki watu wengi wanasema ati, ama watu wengi sahii wanasema Saudi Arabia slavery sijui nini. So this is modern slavery for so many people, right?
True.
Juu hata tukianza huko za ni slave mba.
Oh, ulikuwa unaniambia,
Eh?
Chalo ni slave, Chalo hawezi
kwa nini?
Hakuna siku.
kabila simu.
Ah, zi.
Lakini
Mi kuna vile najidiscipline nayo kiasi. 'Cause unajua si ati unajua tukiongelea hiyo story tunasema ni Gen Z ama ni millennials ndo wako. Hii kitu haichagui nini demographic.
Levels.
Yeah, save level moja. Ni kila msee hadi wazae.
Okay.
Hata niko sure tumepanda leo kuna mzae tu fulani alikuwa tu TikTok tu, yani ako tu hapo. So inakuwa imeaffect kila msee.
So unaweza sema ni social media ama ni phone? Ni phone, calling, texting ama ni
Okay, siwezi
I think ni
social
ati
phone.
media?
Huwezi sema ni social media because the first thing unajua unapata ni simu. So whatever you get on the phone ni of course kuna social media, kuna calls, kuna texting. There's a lot of things you can do with the phone
Percentage ya life yako unatumianga simu ni like per day?
per day. Okay, mostly because niko online. Hii biashara yangu mostly ni online. So utapata niko on phone maybe 80% of the day.
And would you want that to change?
And of course I will want. But then hujiambia ka kuna kitu muona naweza fanya fiti. Nikiomoka. Bado sijaomoka, niko on the process. But nikiomoka nataka nikuwe na kale ka ni go back to the olden days.
Maskini.
Nikuwe na kale kabambe, nikuwe place tu nimetulia. Na hiyo simu, hizi phone zingine I can only access them when it's necessary. Because sahi utapata uko subjected to a lot of things kwa simu. Kidogo hivi ukiangalia kuna ile app inaangaliaga ina monitor screen time and the
Screen time.
Yeah.
number of apps unatumia na how many times, rather how many hours uko kwa particular so uko kwa particular nini, particular app.
Umespend particular.
So hizo ni vitu nikipiga hesabu zangu naona you spend a lot of time on IG, either Twitter. Juu tukikaa hivi tu dakika moja umechukua simu, umeingia IG, and then utapata ukishaingia IG utaingia Twitter, utaingia Facebook, una scroll hizi vitu zote na hakuna kitu ya maana.
Mi bro, hata mi sipendi msee anitumie ebook. Hata kutafuta ebook kwa sababu sitaisoma. Naanzaga hivi, notification inaingia, unafungua,
Usha change tab.
Distraction hapana.
ushatoka kwa hiyo kitabu, ushaenda ushaanza chat kidogo kidogo, sijui We hapo umetutumia ufala zile zako. Tumerudi kwa group, tumeichambua, tumekuchomea, tumetoka hapo, sijui umeingia tu mpaka hiyo kitabu usomi. Mi na prefer hard copy. Hiyo ndo kitu mi naweza sema na phone naweza taka kuseparate from. Mi kuna msee juzi ameniambia na ndo the first ashainiambia yeye simu yake anakwaga ameweka DND, do not disturb. Ikifika 10 p.m.
Okay.
hata umtext, umcall, ndio zinaingia but hazimualert, so hata ana rada ya simu.
DND.
Ni msee hata mkichapiana, ukimchapia after 10 jua tu utajibiwa kesho.
Kesho.
Hiyo discipline, hiyo level ya discipline ilinishangaza sana. The only reason mi siwezi fanya kitu kaa hiyo ni kwa sababu at this moment niko na dependence. Sijui ni time gani watanipigia wanahitaji kitu. So hiyo kuka lazima nikuwe tu alert, nikae rada.
Kukarada.
So unaona mpaka simu isha invade my personal life, rest time yangu, kwa sababu ni iko tied to hizo obligations.
Oh.
Lazima kuna msee anaweza nipigia, lazima nishughulike, unaget?
True.
So mi kuna wase
But mina, let's be very realistic, right? Phones right now are more damaging than doing good to the society. It was a very good nini, it was a very good purpose. It has a very good purpose. It had a very good purpose where piga simu, shika, tumia nini, what do we call it, SMS, do research. You know, right now I'm in a tech space na mi like nini, environment yangu ni ya watoi na technology, and we are trying to build our watoi waweze kutumia computer venye inatumika, because right now utapata somebody akishapata IP address yako, kuhack your phone very easy. Aya, number two, ku hata not your IP address, ku phone inaitwa sim swap, very easy, unapoteza do yako. And at the same time kulose watoi wetu, they are not becoming smart anymore. Tumekuwa mazombi, ni kweli.
True.
Watoi like right now huwezi hata fikiria. Ukitaka kufikiria hivi unaanza kusema, "Ah, acha ni Google,
ask Google,
Ni simu, yeah.
acha ni Google, acha ni do nini."
ask Google.
You know, at the end of the day hata wazazi wetu kubet, si siku hizi wazazi wetu wanabet Inooro.
Yeah.
We si, unataka kuniambia mlami madhe ya kugongwa thao 10
Umeingia kwa line of fire.
aweze kusema jina ya ng'ombe inafanya moo?
It's funny you say that kwa sababu I think 2 weeks ago niliwa text kwa group nikawaambia mjaribu kuniripotia msee alikuwa amehack madhe. Unakumbuka?
I remember.
Yeah, remember, yeah.
Alikuwa amehack madhe, alikuwa anatumia namba yake, picha yake na jina yake kuomba, mpaka ananiita my son. Ananitext ati my son mpaka mamangu hajai niita my son, ananiambiaga we hebu tuma ganji. Like sasa huo nilishuku tu ule anaweza kuniambia ati my son, alafu namuuliza ati we ni nani, ananiambia sasa ati jina ya mother. Nashinda huyu jamaa anajipeana tu hivyo, madhangu hawezi niambia jina yake, unajua?
Akakubaya jina zote tatu, eh.
So na najua probably ni mahali mother alienda mahali akaambiwa, tuma hii hapa, alafu akaulizwa email yako ni gani,
Angekutukana kwanza, we nini wewe?
Yeah.
akapeana email. Vile huyu mzee alipata email yake, sasa alikuwa na contact za kila mzee hapo.
Za kila msee,
So I think kila mzee sahii ako vulnerable sana. Na sasa unajua mother hizo vitu zote zilikuwa zina happen na ajui.
That's true.
Unaona?
Unaona ni user, unaona ni user ama ni user problem. User problem ni tuseme wewe ndo unatumia simu vibaya ama ni simu inakutumia vibaya.
Okay, hiyo sijui tunaweza sema ni nini. Juu hiyo venye tu ili happen.
Hiyo tuachie viewers.
Hebu hata uliza umse, mi mahali tukienda ati lazima tu sign up kwa kitabu kuingia. Ati acha namba, acha ID. Hebu uliza umse, hebu andika, sijai andika namba yangu.
By the For real.
Like
Oh.
Tunaandikanga yako Steve.
Eh?
naandikaga namba yako.
No wonder napigiwanga na chala kila saa.
Ni zile text za tuma, tuma pesa hapa, usitume kwa hii namba.
Bana. But we don't have our level of security kwa technology is very down. Si ni kweli?
Yeah, true.
Wewe saa hii simu yako bro imejaa nudes.
Jiongelee bana.
Lakini sema tu kweli, we don't, ama ni sisi hatuna etiquette, ni sisi hatuna etiquette ama ni simu iko tu na junk. We need to stop it na turudi kwa hii shughuli.
Okay, unajua Turudi kwa telephone.
I tend to think normally kitambo phone was used basically for communication. Unaona? Ilikuwa tu pitishe ujumbe, hiyo story ishe. But nowadays imefika point phone it's all about
Social media.
socialization. Kuna kitu kama socialization. Unajua ulimi imekuwa mzito.
Mi hata sijui hiyo Kifaransa.
Bora uweke Z mwisho.
But
Bora weke Z.
Hapo mwisho.
anyway, it's all about socialization one. Kuna pia ukiangalia simu interaction, kuna pia entertainment. Most of us kutakuwa entertained kwa phone.
Kwa phone.
That's why unapata tunaweza kuwa tumekaa hapa hivi kama du, unaona sasa kwa simu. Unaona? So unapata most of the time this is what normally happens. So there's a lot of things siku hizi tunaweza fanya kwa phone. Biashara kwa phone. Nini ingine? A lot of things basically tunaweza fanya kwa simu. So hizo vitu zote zimeletwa kwa simu na as opposed to maybe 19 ilikuwa simu za kwanza zikitokea ilikuwa 202 kwa hivyo.
Two, two.
Hiyo time ilikuwa tu basic thing, communication.
Communication. Na by then unajua ilikuwa very hard kupata hata pussy. But sahii kwani umeshtuka hivyo? Like sahii, like with the technology, do you think inafanya kitu ya maana ama ni imeweka society ikakuwa rotten?
We tumeona simu inafanya kazi gani kwako?
Ah,
Juu that's the only thing imekuja kwa akili.
Jielezea.
no, like unajua kwa nini nasema hivyo? Unajua kwa nini nasema hivyo? Because let us be very realistic. Sahii simu inatumiwa tu for immorality. That's why I'm really emphasizing on it. Wacha kuangalia sasa nikiingia kwa hiyo simu yako ni Mungu tu, lakini najua usha delete. So kitu ina happen why I'm really emphasizing on it. Unajua msa anaongelea biashara na si biashara anaongelelea.
Nini?
Wewe unajua
Au kwa Tinder sahi tu.
Anaongelea.
Steve, wewe unajua simu yako ukitype S ina autocomplete send nudes. Umezoea kuitisha.
But natry kusema hivi nini, phones can be used for the betterment of the society, but inaonekana we don't really talk about it that much. Kazi ni shule kufunzwa vitu zenye hazi make sense, na huku nje ni kufunzwa vitu zingine hazi make sense. Na everything yenye unaingia, ukiingia kwa mtandao, most of the things zenye zinakuanga kwa timeline are perverted things, si ndio? Perverted conversation, perverted things. Na algorithm yenye iko inataka uweze sahi hadi inaitwa GL,
Nini hiyo?
like the same sex, same gender marriage, inaitwa same gender marriage, LGBTQ, imekuwa enhanced na nini, na what do we call it, na social media,
LGBT. Social media.
Social media.
right? I'm not saying that it's bad, but sahii ina spread kama wildfire, right? Aya, ikifika ni ukiingia kwa Twitter, every single time inakuanga boobs thread, ass thread, sijui nini thread, na wasa wanailove mbaya. Hebu weka ya Bible thread hapo, Corinthians, mtakuwa wawili, we na Mlami.
Hakuna hata moja.
Mi kwanza siwezi kuwa hapo kwa sababu Bible naweza jishikia na niko nayo kwa nyumba.
Oh.
Lakini hapo kwa boob thread ni jazz.
Ni
We ni mumemba.
Unaona? Alafu I think kuna ngoma fulani hapo ya Hopsin. Sijui inakuwa gani Ill Mind. Zinakuwa saba.
Ill mind of Hopsin.
Kuna ingine fulani hapo video yake huwaga ni mahali kuna madonga fulani wamekaa mahali, alafu wanarushia msee vitu, wanamrushia sneakers, nini, PS, nini. So huyu jamaa anasahau dream yake, anaenda anashika hizo vitu. Kumbe hizo vitu zote zimeshikanishwa na kamba. So hawa wasee wanamvuta mpaka mahali yako. Sasa ingine mimi nikiangalia phone na hizo tech zote naonanga tu kuna wase tu mahali wanataka tu control mind ya wasee, ama wanataka tu kucontrol the world in one way or another.
Yeah, they do.
Na wanajua tukishika hawa wasee kwa tenje tutawakamata. Kuna place tulikuwa tumeenda na Drew juzi, and then kuna poet fulani hapo alisema, I think niliget hiyo point later after nikienda kuedit hiyo job, juu alisema politician mwenye ana get likes mingi au confusiwa na the politicians we like.
That's true.
Umeget?
That's true.
Umeget? Kama sasa jana si ndio nani Musalia alifikisha 1 million followers. Like kwake hiyo ni milestone.
Yeah.
Akacelebrate.
Yeah.
Ni milestones, unaona? Like sasa amejua kuna wase 1 million mimi naweza control.
Yeah.
Naweza waambia hivi wasikie, unaona? So I think all this, hizi vitu zote Kuna msee tu mahali yako tu ana benefit na the fact that mimi screen time yangu, mimi nilikuwa naambia Drew juzi, mi sipendi kuwork nikiwa na phone, 'cause the moment nimeenda kugoogle effect fulani, najipataga TikTok huko naangalia nini hizo vitu,
That's true. Now, okay.
Threat.
unaona hizo vitu nilikuwa na Google.
Inaitwa marathon. Unajipata kwa marathon ya social media.
So unaona, so like naona tu ni kama kitu iko purpose.
Kitu unaona kitu yenye unatry kusema, unacheki the moment umepost picha yako, na hiyo mayouth wanafaa waelewe. The moment, actually hata si mayouth, kila mtu mwenye anatumia tu phone, the moment umepiga picha ukaweka kwa social media, unaona hiyo like yenye unapatanga, hata kama ni moja, inakuanga ina stimulate dopamine kwa kichwa. Unaona venye unaona hiyo dopamine ukivuta ngwelo, ukivuta weed, hiyo ako ka feeling una get ni dopamine inatoka, ama kufeel happy nini hizo, kuna chemical reaction who happen, right?
Yeah, true.
Ina stimulate hizo stuff. So hiyo like ukiona ina stimulate brain. So wewe 24/7 unatakanga tuku, unataka tena uone like ingine na ingine na ingine, and then una post another picture, another picture. Mse asipo like hiyo picture, hiyo dopamine ikose kukam. Unajua sasa ushaanza isha kwa addiction, unaanza kufeel ni kama hey, wase wanipendi, am I not beautiful, am I not handsome, am I not naked enough?
Sasa unapata true.
Nitoe mjulubes watu waone, labda they love my mjulubes, maybe they love my ass, maybe they love my boobs.
Ndio utapata likes. Yeah.
Immediately umetoa jegi. Ukitoa jegi, wase wana like, wase wana like, unasema kama wame like jegi, wata like down chini. Kinembesti. Kidogo umefungua, unaona? Kidogo ndio hiyo umeona wame like. Sasa hakuna kitu ingine wanaweza like juu ushatoa kila kitu.
Sha expose kitu.
Sasa the best thing to do ni nini? Ni uinsert kitu, unaona?
Bro.
Cheki.
Wait, what side of the internet are you on?
Umeenda sana.
Tunakwambia yule algorithm yake.
Niko unajua because niko kwa space ya technology sana sana kwa watoi, na lazima tu niwatch hizi vitu vizuri niweze kujua ni nini inaendelea for research purposes.
For research purposes. Nakuona sana, nakuona
Okay,
Si ndio?
sana.
yeah, true. Purpose ya hii stuff imekuwa from the word go since phones ziko invented to make things easier. Na bado iko hadi saa hii.
Okay.
So I think ni upon us the end user tujue kenye tuna consume na tujaribu kubalance, eh? Tukiacha itu mind control hapo hivi nje itakuwa loss kwetu na kwa watu wetu. So I think vile umesema tu story ya nini, discipline. Ni tukue discipline enough. Mimi mwenyewe by the way, mi nakuwa nimeweka notification off. Kuna time sitaki tu yani distraction ama nini. Mbona unaangalia hivyo?
Kata simu, kata simu, tupo sahi.
Yeah. True, by the way.
Wewe.
Hiyo ni
As in si ati mi ni perfect ama ini affect, imeni affect yes, lakini a step towards.
Of course, yeah. Oh, yeah, just solving that nini addiction.
Yeah, true. True.
Ni ukweli.
I do think we need nini, we need a rehabilitation center wase wenye wa simu, wa technology.
Yeah, kama kuna za weed na za tei.
Sana sana social media. Kama kuna za weed na za tei, kwa nini kusikuwe na rehabilitation center za phone? Juu sahii mse unaweza ingia TikTok hivi, unaanzanga kuangalia hiyo thread, unaenda, unaenda, yani iache.
TikTok. Bro, nilikwambia mbona nilidelete TikTok kwa simu. The first time nilieka TikTok kwa simu, nilikuwa nimeingia home, ilikuwa around 6, nimetoka job 6 p.m., nimeingia, nime relax, nikakaa chini. Sasa ndio hiyo TikTok imemaliza kudownload nini, nikaingia. Na nikakaa, niko TikTok, niko TikTok. Nauliza, uendi kudoze? Nikiangalia hivi time ni 2 a.m. Bro, nilishinda like hiyo time yote kwa simu hivi. Nikaona hii kitu ni inani consume sana, ni addictive. And that's there and then nika decide, nika delete hiyo TikTok.
Ukabaki na Twitter.
Ndio niko na Twitter na Instagram, but nilishindwa kujicontrol on TikTok. Nikasema maybe I'll try it later on. But hiyo ni personally for me, simaanishi ati udelete for that reason.
True.
But hiyo ndo encounter yangu ya kwanza na TikTok, na that was back in 2020 I think. So sijaiweka TikTok tena kwa simu till now.
Yeah, I think rules zinafaa ziwekwe, si ndio?
Nataka kuemphasize on hii story nani ya Drew na TikTok. Going back to dopamine. Na there's something pia inaitwa melatonin.
It's a hormone na inakuwa created kwa brain. So what normally happens is that ukitumia simu yako kuna kitu inaitwa blue light. So once ushaingia kwa blue light, inafanya unakuwa attention yako inakuwa ina increase yani. So what normally happens is ukiingia kwa simu na hiyo blue light, especially usiku, utajipata uko kwa phone 24/7. So because uko alert, by the time una notice ni saa 8. Na most of the time unapataga that msee ataamka usiku na aseme hana usingizi. Umeamka usiku ukashika simu. Ukishashika simu, hiyo blue light inakupiga. Once ishakupiga, then usingizi inaisha.
Inapotea.
So utapata umekaa kwa simu kuanzia kitu kama 2 ama 3 mpaka 6. Ukisema, "Oh, insomnia, insomnia."
Which means basi
But
Unajua kuna wanaitwaje? Hata si optician, wale ophthalmologists au nini, story za macho. Wale debunk story ya blue light, walisema ni wasee tu wanaitumia kama gimmick ndo wakuuzie lens za miwani tofauti.
wala But definitely there's something that happens in the body while you are using your phone.
Yeah, of course.
Maybe alertness inapoteza usingizi, hiyo light itself unajua of course itakudisturb. Juu hata sasa umesleep hivi and then ka light kawake, kawe ni msee ulalangi uchi, unajua utaamka teke. Unajua wasee ulala uchi, sijui hawa wasee hakuna kitu wenye huogopa kwa hii dunia.
I think hata kitu ingine ina happen ni we constantly want to be entertained.
Okay.
Constantly we want to be entertained.
And
So unataka every time huyu amesema, huyu amesema, huyu amesema, as in, unataka si hata kukua up to date as much, but yani hata uenjoy the moments around you.
mushene.
Hata unaonaga wasee mi unaenda concert, msee ana perform pale, badala uenjoy hiyo moment, umetoa simu, una focus sasa na ati hiyo light sijui nini nini, hata uenjoy.
Na lens. Hata ujui nini inaendelea.
Na probably si ati una record ati utaenda watch later, una record upostie wasea wako wapatie FOMO, na probably hata msee hajakuja, maybe of course kama ana do shida yake, lakini kuna ule hajakuja kwa sababu si form yake, so hakuna kumfilisha, unamfilisha.
Unamfilisha.
We unaenda up kumiss out on your experience na ulilipia hiyo tiko hiyo pesa yote uende kushinda kwa simu.
Sasa unaona vitu kama hizo zinaweza solviwaje? Like hii story ya kukuwa slave kwa phone to an extent, ukienda concert unataka hivi, usiku unalala saa 8, saa 9, unataka tu 24/7 ukuwe tu hapo, unataka kuona what's developing. Maybe hata ndo ufeel we ni mjanja, ufeel mi niko on the know, right? Ufeel ni nguo gani ina trend sahi, ufeel ni nini ndanunua next, ni nini nitapewa next, vitu kama hizo. Ni nini itatoa hiyo shughuli ama inaweza kusaidia?
Personally naweza sema kitu inaweza saidia ni wewe ujue unataka nini na hiyo phone. Personal self discipline first. Itaanza na self discipline.
Okay.
Utake ujue hii phone, kuna wase ni creatives, so they get inspirations online. Pinterest iko hapo for that. Tumblr was there for a while for that. Bado iko, but it's not as famous anymore.
Imeishaisha, yeah.
Kuna hizo site zote za kupata hizo inspiration zote. Maybe unataka kucreate content, maybe unataka ku make nguo, maybe hiyo. So it's how you decide to use it personally. Hapo ndo itaanzia na ujue limits zako.
Okay.
Hiyo ndo kitu mi naweza sema ndo core, ile core.
Self discipline.
Ile self discipline.
Mi I think hata mi naconcur na Drew hiyo story ya discipline. Na pia I think kuna wase wame come up na apps zenye hazina, mnaita algorithm, algorithms.
Algorithms.
Algorithm.
Actually hiyo tutaongelea sahi.
So kuna kama hii app fulani inaitwa Vero.
Veru.
Vero ina come up, ni bado iko it's in the junior junior stages. Inakaa Instagram, but sasa it only gives you what you want.
Okay.
You only see what you want. Like haina hizo stori za kukupeleka ati kwa sababu ulisema hizi ndio ulifollow msee ama juu mko kwa IP moja ati kitu una watch huyu msee inaweza mfikia nini nini. Hizo hazina. But I think the biggest remedy for this ni self discipline. Wewe ujidiscipline wewe mwenyewe, like ujue Mi kama najuanga nikidu kitu serious, naachaga simu mbali.
Okay.
Na sometimes hata nikidoze mi huacha simu
Nice.
kwa sababu sitaki nikiingia bed hiyo ni shughuli ingine, nataka at least ni rest. Unaona?
Rest. Rest.
Unajua mi napenda self peace of mind sana, so napenda kurest for many hours.
Sawa.
Okay.
Okay.
So there's that, and then kikawaida ni poa uambiage mabesti zako. Mi kuniona online haimaanishi niko available to chat ama niko available ku, unaona?
Thank you so much. Thank you so much.
Okay. So you tell the moment you're online, your friends should know that you're not there to chat.
Usinione
Maybe you're
si lazima, unaona? Na ukiona umetuma text na imegreat tick, like I'll get time.
Ignore.
Nikiwa na hiyo time na hiyo nini energy nda reply. Unaona? Ni poa sana na ndo maana hata emails ziko. Unaona? Kwa sababu msee akikutumia email, haexpectingi utairudisha saa hiyo saa hiyo, but ameituma na anajua umeipata, na ukipata good time na good response utaituma. Na I think wasee wakihandle vitu hivyo inaweza kuwa simpler kwa
Itasaidia. But
sababu simu ni yangu, man.
Yeah.
Exactly.
But unacheki, do you think, yeah.
Kiasi Steve, unaona hiyo point ya msee ni true sana.
Okay.
Like msee akijua simu na kazi yake na the right channels, kazi itakuwa easier.
True.
Unaona kama ni job, ni email, na kama ni urgent, kuna option ya kui mark it as urgent.
Yeah.
Inichanue, hey bro, hii kitu ni urgent. So juzi kuna msee tuna shoot place, so si hata siko busy ya simu, nikaambia ndam call back, alafu nikasahau, akani text WhatsApp ako zile za we hata ni job nilikuwa nakuitia, lakini ni kama ujisikii nimepeana.
Yeah.
WhatsApp to start with is not the channel ya kuniitia kazi, juu hata probably hata angeni text
Kwa text, normal text tu.
hata singeiona, juu kama ni job ni email, na si ati kuringa.
Yeah.
Kuna the right channel for everything. Unaonaga hata venye mademu sema venye mnashindaga kwa madm zao ati hi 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 hi, na hata usemi unataka nini.
Yeah.
Go straight to the point, niambie bro kuna hii na hii na hii inafaa kuhappen. Aya, na sasa huo msee ana feel entitled to my phone and my time.
Yeah.
It's for me to decide how I use. Mi hata mi ushangaa ile msee amekupigia amepata ujashika, alafu unamcall back.
Oh.
Sometimes I find it absurd telling the person sorry I was not able, but you have to apologize ile tu ya out of courtesy, but si ati I owe you that apology, ni ile tu courtesy.
Yeah.
Na hufai kufeel entitled ati wewe nimeshinda nikikupigia hata huwezi shika simu.
But kitu
It's mi ni bo sana cause ni simu yangu. You don't know what I'm doing at that time. Na kuna hii story ya mi hata kuna wasee mi huwa ni text, naangalia tu hiyo text na nalenga. Ama kuna wasee nimeanza kumeet lately wako na hiyo maturity ya unaweza mwambia I'm not in the right mental space to talk, na appreciate na hold back, akwambie sawa tabonga baadaye.
Baadaye.
Ni wasee few sana waga hivyo. Kuna wasee hey, asha kuingilia, hey, you want to talk, uko sawa nini. Na saa hiyo hata ni maybe uko tu shughuli ingine hutaki, kuna hiyo respect, kuna hiyo phone etiquette watu hawana.
Zingine, yeah, huko tu, yeah, that's true. True. Unaona umse akisema phone etiquette na pia nani ameongelelea phone etiquette, Mlami pale. Unajua hizi phone etiquette zenye tunaongelea na pia self discipline ya nini, ya technology sana sana, kwanza social media. Do you think we should also blame the corporates wenye wana pump in nonsense kwa our phones? Kama like the moment unataka kuingia kwa website tunaambiwanga like cookie. Kuna kuwaga na cookie, it's either you accept cookies ama ukatae.
Accept cookies.
Hata ukikataa still they will still follow what you're doing and wakutumie, what try ku create a algorithm in whatever the communication, right?
Oh, inakuwaga ndio story.
Yeah,
Yeah, cookies kwanza wase wengi wajuange the moment una accept cookies,
si hata ukisoma hiyo kitu inakuandikiaga hapo so that we can sijui serve you better or sijui can nini your choices better.
you're baited,
Me
Ni kwa
yeah.
I think
sababu sasa wana monitor umeingia hiyo site nini unaangalia sana.
Nini unaangalia sana, and then they will try to modify your searches by kukusuggestia what they want, like kama kukuuzia.
Like tuseme kama ulikuwa unatafuta Nivea, right? Ulikuwa unatafutia Nivea lotion, ukiaccept cookies, hata siku hizi you don't even have to accept cookies, kuna plugins tu zinaingia automatic. Now ukishaangalia Nivea na ulikuwa tu unataka mafuta, they will start showing you other things like Nivea ya kupaka, maybe Nivea ya whatever ya nywele, maybe Nivea ya nini. And then kidogo pia mtu mwenye ako karibu na wewe kila time pia ataanza kuona hiyo Nivea hivyo hivyo, like hiyo ndo kazi yao.
Social engineering.
Na social engineering, exactly. Social engineering in where they will decide whom you want, they will want you maybe to vote for, sindio? Seme kama kumanipulate your voting pattern.
Yani, yeah.
Leo watakuonyesha wameona huyu anaangalia sana story ya Ruto, they will keep on giving you Ruto, Ruto.
Ah, yes. Which reminds me, ile sijui kama mliwatch ile documentary ilikuwa Netflix, ilikuwa inaitwa The Big Hack.
The
Mliwatch?
The big hack, yeah, the great hack ilikuwa
Great Hack.
The Great Hack, manze. Ilikuwa si ilikuwa along those lines,
si ilikuwa ni nani, Analytica.
Jo, Cambridge Analytica.
Cambridge, yeah. So unapata as much as hata tukiongelea politics sana tutapoteza ama youngings. Wacha tuingie kwa social media kwanza, hizo ma TikTok na manini, they do the same thing. They just give you what you want. They feed you nonsense. The moment they feed you nonsense, utashindia tu kwa hapo juu inakubamba. Unaona Facebook utashindia tu umeona nonsense. Instagram, and you know in the first world countries wameanza kuadvocate kutoa hiyo nonsense. Huku kwetu ndo sasa wameanza kutumwagia hiyo junk zaidi. So our youths wakajua that all you guys are watching are nonsense and they're kind of wasting your time. You should just keep on listening to something yenye itakusaidia ama hata kujua kutumia time yako vizuri. Utashindia ukifanya hivyo, ukifanya hivyo, at the end of the day, days zimeisha, months zimeisha, you don't have a job, you don't have nothing, right?
Yeah, which reminds me, pole nitakucut short. Kuna msee alipost meme fulani hapo na sasa ndio nimeunderstand hiyo meme. Alipost picha ya, alikuwa amepost YouTube imeandikwa "How to drink water." Sawa? Majuu iko na 3 views. Kenya iko na 1.5 million views. Umeget? Like sisi unapataga, yes, tuna sijui number one song in Africa, in Kenya sijui ni ya Diamond, but ni juu wasi hizo ndo vitu wanashindia tu, msi hata ako tu YouTube tu kuwatch junk.
We don't create, we just, we have, tunafidiwa tu
Hakuna kitu ati ya maana sana nataka. Thumbnail tu na title tu hapo, clickbait tu hivi, msee atashinda tu YouTube the whole time.
bana.
Sasa ndio nimeget hiyo nini vile umesema, kwa sababu kama huku wana allow hizo mastuff, noma noma.
Yo ni noma.
Umesema story ya meme, nimekumbuka kuna meme ingine nadai ukiingia in a job setting, mdosi wako ikifika ni time ya kureport job, anakutext pale WhatsApp, niaje, kesho ingia job. Lakini ikifika ni story ya leave, ukaenda kuitisha leave, unaambiwa utume email.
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 Juu anajua mayoungins ni nini, tunakuanga tunashindia wapi.
WhatsApp.
Our phones are very okay and we need to kind of embrace like so many things.
Yeah, and social media is also okay.
Social media, yeah, it's very perfectly okay.
Yeah.
What we need to really look at is the content that we are getting or we are giving to our kids, right? You should try as much as possible kuwa emphasize na kuonyesha right now that listen, you don't have kutoa jegi for you to be beautiful. Aya, you don't have kutoa whatever for you to look nice, right? Number two, there are very malicious people behind that phone and behind that TV and behind that laptop, wenye 24/7 unaweza pata tu anakuangalia na hiyo kamera. Wewe unatoa nguo, unafanya nini, ako tu hapo anakuangalia. The malicious people wenye wako very ready kuchukua data information yako. Hiyo data right now is the most expensive thing in the world. Sai data ni precious kushinda gold.
Sana. Sana, because they'll use that to market their things.
Yeah.
Na sasa kuna watu wanaitumia vibaya. Hata venye unasema kuna wase wanakuwatch.
Exactly.
Tukimaliza tuonyesha app fulani hapa. Tukiwa hapa tunaweza watch ma CCTV ziko sijui bar sijui wapi. Tulikushoigi.
Yeah,
Yeah, nakumbuka pia.
Yani it's so easy yani msee kupata information yako, kupata mali huko.
niliona, yeah.
Kuna ile story fulani ukiwa na credit card kwa mfuko, msee tu akikukaribia Anapata details zako.
Yeah.
Kuna ile juzi nimeona ya sijui wanakaa mna bag, bora gari yako iko na sensor na remote ina pull
Ona intercept.
Yeah.
sensor, wana intercept hiyo signal, inafungua mlango, wanaenda na gari.
Inafungua mlango.
As in, tech ime advance so much to our advantage, but there are people who are using it for wrong.
Yeah.
So you have to be careful na kitu una put out there, kwa sababu
Vigilant. Thank you.
utapiga picha yako umepost. Kuna nini, sijui ni Vice ama ni, I think ni Vice, walifollow gang fulani iko London. Kazi yao ni kuibia masocialites. Na anaulizwa, uliona, wanaulizwa mnawatargetaje, ati se upost na location ikiwa on.
Jewelry. Busikia.
Tunaona amepost sijui ako wapi na ana floss, amevaa sijui mabling nini nini. Si tukitokea hapo, si tunachukua kila kitu na tunasepa.
Wase.
Mwingine anasema ati ako na bash na unaangalia na video wako wase kama wako tudem tu sita, wako kwa keja, ati all alone, mzae yuko, location iko on. Sisi ndisi yao tunaenda tunaiba.
Na hata ndo I think nishaiwaambia story ile ule msee aliniambia, wengi kaenda Imara, iko Imara, ilikuwa ile mall iko huko, ile Greenspan Mall.
Greenspan.
Si niliwashow hiyo story. Msee amechukua mapicha zangu nini Facebook.
Yeah, true.
Ameniambia niaje, nimeona luku yako safi, nataka uniuzie nguo. Nimeenda kumbe ni mubaba anadai kunifanya nini? Baba. Ala. Ashaanza kuniambia venye anani love mzee. Ashaanza hadi kunishikashika paja, niko like, buda, unataka kuniambia umenitoa mali umenitoa, ukuje tuonge biz, ukuje kunishika paja formation, unatakaje? Akaniambia, you know Steven, to be very honest, si job nilikuwa nimekuitia, na hata hii 7,000 ya yenye tulikuwa tumeongea I'll pay you. He was supposed to pay me 7,000 for consultation too. Akaniambia, you know that money is not even anything. I can give you what you want. How much do you want me to give you? Niko like, what do you mean? What do you want? Now the guy wanted to vie for an MP in Kitui.
Nilishangaa
Niko like, yeah.
ushamulika.
And then alikuwa anataka kuvie. Sijui ama alivie, I don't know. But alikuwa ananiambia, you know, and the guy came with the wife and a kiddo. Kwa na little kid hivi, and then walikuwa wamekam na a very posh car. So the guy was like, you know, Steven, let us, tumeenda tumekula. So after wife na mtoto ameenda, guys, ameanza kunishikashika paja. Kwa like, yo, unajua saa kwanza jo ni busy, uko like, uko uncomfortable, lakini hiyo busy, akupiga ingine unasonga. Pia anasonga. Kidogo ashaniekelea mkono. Ashaeka greater than. Ashaeka greater than.
Hiyo ni bad.
Wewe unajua sana.
Hiyo ni bad.
Ashaniekea greater than hapo. Ashaanza kuniambia, you know, nikaamka.
Tabu.
Buda, mi ningepiga nduru 16.
Nilisonga kwanza, unajua ni place ni kwa mall. Nikasonga kwanza nikamwambia, listen man, ni nini inaendelea? Unajua tulikuwa tunaongea kizungu, so you are professional, you're trying to be, you know, that guy to close biz. Venye alianza kunishika hivyo, sheng ikaingia, buda unadaije kwani?
Shembeteng.
Shembe teng unadaije? Unadai ngunyas?
Lakini ngwekse.
Nikamwambia unadai nini? Unadai hizi mama nyuru.
Una ufala.
Makwegda.
Unadai makwegda?
Oh.
Nikamuuliza, what's wrong? Kwani unafanya hivi? Umenitoa tu mali umenitoa huku jioni. So the guy was like, you know, you're hurting me, don't do this. Nikamwambia no. Jamaa unajua alitoa phone, started showing me my photos, bro. Hey, hii hata nilitoa kwa social media pale Facebook, nini mafoto, si ndio show?
Yeah, true.
Mafoto zangu. Nikamwambia unafanyanga nazo nini? Kwa mjamani kaa anapigaga nazo clinging. Ana beat me, unaona?
Ana strangle the monkey.
Ana strangle the monkey na picha za mine. So niko like, yo, unatakaje?
Yeah.
Kaniambia, you know, so unajua ameka greater than I'm so much in love with you. Ni nani mbuda? Nikamwambia excuse me.
Ile siku ndakuona na gari ndakushuku mbaya.
Lakini nilikuwa zile za rada. Nikamwambia sikiza buda, sikiza. Manze umeniwestia time, umeniwestia day yangu, nataka mi nipige pesa ya mine saa hii, consultation mi niishie. Hii biz yako ni ufala. Jamaa akaanza kuniambia, you know, even what you're telling me, you're breaking my heart. Nikamwambia breaking your heart, nikamsukuma. Si mimi nikatoka.
Ukabreak juu yake.
Jamaa ashaanza kunifuata. Unajua jamaa alinipigia simu karibu mwezi mzima.
Nikamwambia the moment utanipigia hii simu, kumbe kukatia mademi na kwa ukikatia mdemi na hakutaki, inakuwa ni kesi.
Ana feeling
Wana
But I think
vibaya.
feeling ufala. Juu mimi nilikuwa nasikia kana ni ananikatia, namwambia unatakaje mzai? Nikamwambia naenda kupeana hii namba yako kwa DCI. Juu sasa unanisumbua.
Hii ni sexual harassment.
Sexual harassment. Ashaona quick da, asha love, asha fall in love.
But unajua kitu na happen, eh? Hata ndio lead kwa hiyo situation. Najua kuna watu wengi pia kuna story kaa hizo, even worse. Kuna watu wamededi, man. Kuna watu wamemadwa.
Iza man, nisicheke.
So I think pia sisi end users.
Taripi James Umade. Boys mwenzako.
End story ya siku ingine.
Oh, sawa, iza.
I think end users pia kuna vile tuna expose sana like the private nini of our lives nje, a lot of information.
A lot of information.
Hiyo ni okay, location umeweka vile nani amesema nini, mapicha ndio hizo umejaza hapo hivyo zako kila kitu
Go on.
Yeah.
hapo hiyo ndo source ya ni mtu ka malicious people,
That's true. Yeah.
Picha ya keja.
hapo ndo utapata kila kitu ya so
Yeah.
Lakini sasa watajuaje jo siteseki? Wenzangu lazima jo niwaonyeshe siteseki. Sasa kuna best yangu fulani hapo.
Yeah, sasa.
Yeye akienda shughuli, tuseme kama sasa ameenda vacation. Asi ameenda leo, ameenda amepiga leo Monday anarudi. Hizo picha atazipost Friday ile wiki ingine.
Oh, yeah.
So nyinyi mnadhani hiyo Friday ndo ako away. Kama ulikuwa unataka kutap tap keja,
Confuse the enemies.
Yes, confuse the enemies.
Confuse the enemy, yeah.
unafunguanga hivi keja unampata ndo huyo anakuuliza rada.
Rada.
You never take, after you leave, the event is when you take your photo.
Juu hapo ndo baadaye.
You post.
Lakini sasa mimi lazima jo niwatese.
'Cause
Izeni.
We najua lazima utese. Wamama lazima walie.
Lazima.
Kuna hii habit ya msee anakupigia call ya kwanza, hushiki simu. Anakupigia call ya pili, anapata bado hujashika. Unapata msee anakupiga pressure na simu kila time. So unaweza pata ukishika hivi simu, unapata almost 4 missed calls. Rada.
Labda ako na heart attack mzee, shika simu.
Zi, but unajua ni sawa ni emergency, but umesema kwa phone etiquette that msee anaweza kupiga once.
inaweza kuwa ni emergency pia.
Nisiposhika ya kwanza, nita make sure nini nimeshika nne.
nini ina depend ni nani?
But unajua technology inasema ni nani? You can leave a message or whatever, right?
Ina depend ni nani?
So that's what I'm saying.
Hata siku leave message, hata mi nasema ina depend ni nani, kwa sababu kuna ile hata out of gut feeling ama instinct utajiambia tu, "Ai, Steve hii masaa amenipigia, wacha nishike."
Shika.
Kuna hiyo, na kuna ule mse amekuzoea ambaye unajua tu ni, na sasa mia kuna ile pia mi nasemaga, I'm sure I might be wrong, but I'm sure I'm not in very many people emergency contact lists. So kuna mse anaweza nipigia hivyo hizo ma persistent calls, nijue huyu hata mi sio na, siko hata top priority wa kwa place naweza msaidia, kuna wengine watamsaidia.
Unamsaidia. That's true.
But you see, my point is, ukipigiwa simu, call ya kwanza, upate msee hajashika.
But
Make call ya pili, msee hajashika. Even if it was an emergency, huwezi endelea kupiga call juu hujui kama msee atashika simu ama ameweka phone silent ama ako away from the phone. So I always say the best other thing is, usiposhika call ya kwanza na ya pili, tuma message and then just state your emergency, and then kutoka hapo and then I'll respond nikipata time yangu.
that's true. Yeah, emergency. Hiyo ni true, hiyo ni true.
True.
So tukimalizia, acha nikwambie, hizo technology haifai kukuwa enemy. We should work, like actually we should control it, right? So the first thing for you to be very safe is, number one, don't share too much information. We leave a lot of digital prints all over. If I want to get you, kukupata ni one time, right? Number two, confuse the enemy. Ukienda mahali leo, people post after two next month.
Next month.
Siwezi, we must be seen.
We Allah, whether kidney or deckney.
We must be seen. Where they take me, where they take me, get me.
Siwezi.
Number three, we need to respect our space and time. The moment unakaa hivi unaanza kuona kwa social media sana, jiondoe. Toa, actually kwa simu toa location. Usipende sana ku accept cookies. Hapo chini nakwambianga accept cookies ukiingia kwa website. Try as much as possible kujiondoa. Hata ikiwezekana tafuta VPN. Inaweza kusaidia kiplani, si ndio?
True.
True. Wazi.
I mean, the other thing I add on that is that buda, nilinunua simu 35K ama 45K ama nilinunua 500. Hii simu lazima niitumie vizuri. Sasa
Get out.
simu lazima nitumie fiti, but my take is that ukitumia phone yako Most of the time make sure una consume the right
Content.
content. That way hata kama kwa 80%, most of your ni 80% of the day uko kwa simu yako, ukiconsume the right content, you have something umegain, rather than all of a sudden, all of the time the nonsense manze. Unataka kuangalia sijui kina Kardashian, sijui Betty Kyallo, sijui amefanya nini.
Vera Sidika.
Sijui Vera Sidika.
Usiite hiyo nonsense. Niko tayari kukufa.
Hizo hiyo kwela, hiyo kwegda si nonsense.
Usiite hiyo nonsense.
Lakini unapata wasee wapenda tu kuangalia umbea 24/7, but
Yeah.
Umbea ni poa.
you don't have anything apart from umbea, huna kitu ingine ya kuongelea. Na hii unapata most of the time nataka kuweka madem kwa rada, lakini madem wengi ndio mkienda kudiscuss muuliza what happened in Ukraine, mtu ajui, lakini muulize story ya Vera Sidika, atakwambia mbio sana.
Yeah.
Juu ana relate nao, juu ako na hiyo kwegda.
Yeah.
But ni poa.
Anyway.
Yeah, hiyo.
Yeah, anyway.
Mi kenye naweza sema, actually umesummarize fiti sana. Ina narrow down to discipline, eh? Alafu tuone vile tunai balance. Okay, unajua you're the end user, unajua kenye unataka kwa simu, but acha kuwe na hiyo balance pia. Like isikuwe ni simu ina control. Like control hiyo simu, ni tenje yako ulibuy, just control it with your own money.
With your own money.
Sure.
Ah, true.
Mi naweza sema simu ni poa, social media ni poa, hizo vitu zote ni poa, hizo content zote mnatuwekea ni poa, hii content tunawapea ni fiti, subscribe-ini tafadhali. And beyond that ni discipline na venye kuitumia ndio ina determine how if it's good or bad. If mi naweza iweka in such a sense, unaona venye unaambiagwa network, surround yourself with people like-mindedness, great minds and areas you're interested in.
Yeah.
Social media is just an expansion of that.
Yeah.
You can still find all those people kwa social media.
Kwa hiyo kakun.
Kama wewe ni msee wa Mandai, kuna wasiongelea, unaweza find so much info there.
A clique of wasee wa Mandai. Yeah.
Kama wewe ni msee wa tech hivo, as in you can find your
That's true.
Positive information, yeah.
village online with positive info to feed you. Na pia kenye unajifeed off social media will determine what you gain from it.
Yeah.
So ni discipline na just using it right.
Kidogo ningoje useme na perseverance.
Before ukate, kuna point manze nilikuwa nimesahau. Kuna siku Mlami ananiambia ni kama msee aseme ati mi sitanunua gari ndio nisipitiage Koinange Street kuchukua mapoko.
Oh.
Sio gari inafanya wachukue, ni discipline yako or lack of.
Discipline yako.
Yeah.
Yeah.
Ama poko. Apoko ati. Aya, wazi wazi jo. Subscribe to our channel. Like, comment. Na, yeah.
Like, comment.
And share.
Like, comment and share.
Nice.
Alafu ukiklik hiyo notification bell utakuwa ukipata immediately tumeupload, utakuwa ukiget
Notification.
notification, ndio una get everything in good time. Mi lakini nilikuwa nadhani cookies ni cookie, unajua cookie. So nikisema accept cookies najua maybe zitanifollow baadaye cookie. Una get cookie.
Alafu umekuwa na kiangazi unashindwa mbona hazi work, hazi relate.
Jo, sasa unaambiwa nini ati wewe unaniambia mimi sijapata cookie na wewe alafu unaniambia nisi accept cookie.
Yeah.
Mimi nilikuwa nazi accept tu.
Steve amefloat.
Wallahi, yani najiuliza kuna msee anaweza kuwa tu hivyo hivyo tu retarded.
Na mtu anaitwa Mlami, by the way.
Eh?
Unacheki.
Check, it's been nice.
But lakini ni watu wengi, it has been nice.
Mlamimbo.
Hamna nichongona, ni mimi nafinya button ya record.
Amazing, yeah.
Sukate,
Nakata.
Asanteni.
kata.
Asanteni.
Asanteni sana.
Please like, share and subscribe. Kuna mse ushare kila mahali na niko kwa groups mingi sana na yeye.
Nice, nice.
Big Brother Kev. Asante sana.
Wazi
Ni
Big up.
man.
ule Big Kev.
Hapana.
Oh, sawa. Ni Kev ni wewe bado.
Yeah.
Wazi.
Wazi man.
Cheers.
Cheers.
Been nice.
All right.